Leo uko pale umeleta mambo mapya ambayo mimi nilihangaika kidogo siku mbili tatu zilizopita. Siku hii ambayo umetoka Mwanza, alinichukua afisa tawala mkoa wa Mwanza kunipa lift kwenda Tuza Lodge. Nikamuuliza mkuu wangu wa mkoa yuko wapi? Ana kazi maalum. Kazi ipi? Hakuniambia, akanificha. Na mimi nilikuwa katika harakati za kufanya hivi. Mkoa wa Mwanza tumepata RC safi sana. Tuna mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza safi sana. Tuna katibu tawala wa mkoa wa Mwanza safi sana. Nikawashawishika kutaka kumwomba Mama Samia waacha watu wakae miaka 5 au zaidi, utaona Mwanza inakwenda mbele. Hatutasimama. Wanafanya kazi kwa bidii, kwa umoja. Ushindi huyu ambaye ni mwenyekiti wetu wa mkoa halali, nilizungumza jana akaniambia yuko Dar es Salaam, nitajitahidi nije. Nimefurahi kwamba yuko hapa. Bwana Makalla, umeheshimisha mkoa wetu wa Mwanza, umeipa heshima Mwanza, na mama aelewe hivyo kwamba amefanya kazi kubwa, na nilimwomba Mungu kwamba mama azidi kumuongoza. Unajua sana amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo niseme moja hapa, wanaume wangapi hapa? Wengi wanaume. Nataka kutoa umuhimu wa mama wa mkuu wa taifa letu. Unajua kuna baba hata mmoja ambaye hakuzaliwa na mwanamke hapa? Anyoshe mkono tu tumuone. Ambaye hakuzaliwa na mwanamke nani? Nani ambaye hakuzaliwa na mwanamke? Hayupo. Kwa hiyo mwacheni mama afanye mipango hii kwa ajili ya nchi yetu. Anapanga vizuri, ameingiza safu yake ya vijana ambao walikuwa pembeni. Ilitokea siku moja, mwaka mmoja nchi yetu ingia vitani. Kuna rasimu mmoja simkumbuki kwa jina, alikabidhi mkoa, akashika bunduki kwenda Kagera, kwenda kufanya kazi aliyotumwa. Hata leo namuona ambaye anasema yote nyumbani, Amos kafanya kazi ya chama vizuri vizuri. Kuna aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu yangu na kijana wangu, mkapambane vizuri. Nimeona wako wengi ambao wamejaa mle ndani, kafanyeni kazi vizuri. Na la mwisho kabisa niseme hili kwa wale wanaosoma Biblia sana, mkasome Mathayo 3 mstari wa 33 inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa kilimo. Nyote viongozi ambao mko hapa, tafuteni kwanza ufalme wa kilimo, haya mengine mtaongezewa. Na mama, kuna msemo anasema hivi, watu wenye maono wana sera yao, wanaanza na watu alafu inafuata vitu. Maneno haya myakariri sana. Anzeni na watu, vitu vitafuata baadaye. Msimamie sana kitu ambacho kitatuinua sisi sote. Tulianza kumpa masharti bwana rafiki yangu Makalla. Tulienda Mwabuki kwenye wanyama, sisi wenyewe wazee tukakutana sisi, tukaona wanyama pale ilikuwa ovyo ovyo ovyo, tukawahurumia hata vijana wakakubali kusaidiwa na sisi. Tulitoa hayo maneno kwa bwana Makalla. Tulipotoka Mwabuki tulikuja Ukiriguru. Ukiriguru pale ni kichuo kikubwa, ambacho kinatengeneza mbegu na kilimo safi kipo hapo Ukiriguru. Hayo maneno tulimwambia Makalla. Tulipotoka Makalla tulikwenda airport. Mapema hajafika, alikuwa bado hajaja. Tukaona airport ikoje. Tuliongoza vijana ambao wanajua mambo ya airport. Tuliona ni aibu. Na tukatoka pale tukaenda Mwatex. Sehemu hizi zote wakubwa walikuwa bado hawajapita. Makalla amefuatilia pole pole. Ni kijana mzuri, kijana mtundu. Sijui ni Mwinyiramba wa namna gani. Wanyiramba wenyewe wengi wako wanachanganyikiwa. Kawanyosheni wanyoke. Na mwisho, wazee wa mkoa wa Mwanza, tuko hapa kutoka wilaya zote 7. Ukerewe, Mwanza yenyewe, maana Nyamagana, Ilemela, Kwimba, hapa karibu Misungwi, Magu na Sengerema unakotoka mwenyekiti wa Nyanza. Wale wote wako hapa wamekuja kwa ajili ya mkutano huu. Ni wazee wa zamani waliostaafu. Naizungumza hapa mgeni RC mpya na miaka 82. Humu mwenye miaka 82 ukiambia simameni, wako wachache sana. Kwa hiyo tunaomba bwana nani? Bwana Saidi Mtanda, wazee wa mkoa wa Mwanza wangependa kukuona na wewe, wakupe mambo ambao wanayo wao. Twende pamoja na wewe, sisi ndio wazee wa mkoa wa Mwanza, hatuna mafaili, tutakwambia yote ambayo yanapaswa kuambiwa. Hata Mama Maria, mama yetu Samia tutamwambia atatufanya nini sisi. Jela siwezi kwenda, faili hana. Kwa hiyo tunaomba hiyo ulichukua kwa maneno, kwa nguvu zako zote. Na mwisho, tulikuwa na mpango wa kuwaona watu wa Nyanza Cooperative. Ni shirika letu kubwa sana katika mkoa wa Mwanza. Uliwekee, yani ulitazama kwa nguvu kubwa na Wizara ya Maji. Na mwisho kabisa, jiji letu la Mwanza ni jiji kubwa, jiji zito. Na mwisho, mimi nilikuwa mpenzi wa Pamba. Pamba ni timu yangu, wanaijua watu wa Pamba. Nilipokea Pamba kutoka bodi ya Pamba, nikawa ndio mlezi wao. Tulikuwa na shida hapa, wakija Pamba, wakija Simba, wakija Yanga, wote walikuwa wanakula magoli hapa. Kwa hiyo Amos, asante sana, uisaidie. Nenda huko mwanajeshi wetu, ukasaidie nchi yetu, usaidie chama chetu. Wapo wengi huko. Nasema asante sana kwa kunisikiliza.